Yeah. Nimekuja na amani, sijatusi mtu na nasema tu ile kitu real. Nimekuja na amani, sijakuja na matusi na nimekuja na kitu real. Hey! Wale wanarenganga, mnaringanga nini by the way? Hmm? Yaani unaringa na sura yako patani na maringo yako. Sura iko tofauti kabisa na maringo. Unapata msichana keusi, katol keusi, matako flat. Na ukiona venye anaringa, unamuuliza hata jina tu. Unaitwa nani? Hai madam. Hata umemfanyia favor kumuita madam. Wanaume pia nyinyi akili yenu inakuanga wa. Yeye umeona tu huyu msichana sura yake ni haieleweki. The face is unwanted. Ati God created us as his own image. Ati binadamu anafanana na Mungu. Wengine bwana, hapana. Hmm? Unaringa na sura yako iko tofauti na maringo yako. Waringo tunawachia tu wale warembo. Unaweza ringa kidogo tu, but usiringe vile. Manake ukiringa sana pia tutasema unaringa na unaenda choo. Sasa ringa kidogo. Hmm? Najua wengine wananipiga vita hapa. Unapata mtu ametoboa kila mahali. Unatoboa kila mahali, mapua, maulimi, mdomo, masikio, manek, masukrota, vitu vingi, mapaja, makucha, na hujatoboa kwa maisha. Hujatoboa kwa maisha. Unajua ukiangalia hawa mabibi wa watu wakubwa kubwa wako na mapesa mingi. They are very simple. Sijasema ukuwe rough, but unaweza kuwa tu decent, but usikuwe rough. If you check the wife of Muigai Uhuru Kenyatta, that wife, this bibi is very simple. Angalia the wife of late Raila Amolo Odinga, very simple. Haya, kuja kwa mwingine hapa ambaye alienda amebadilisha wanaume kama 20. Ona venye yako anatafuta maisha na kila mwanaume, mabwana za watu. Unatafuta maisha na upati, umetoboa kila mahali. My friend, najua mtasema leo nimeonea nyinyi, lakini mimi nasema tu kama unaringa, jaribu ringe na uangalie face yako kwanza, uangalie venye unatembea kwanza, ndio uringe. Usiwahi unaringa na matiti inafika kwa kitovu na una mtoto. Hauna mtoto na matiti inafika kwa kitovu. Na if he asks you where's your child, mbona ukai virgin, mbona ukai mtu ambayo hajazaa? Where's your child? Where's your child? Hauna mtoto na matiti inafika kwa nini? Kwa kitovu mazee. Matiti inafika kwa patinyari. Patinyari ni hapo chini kabisa, chini ya matumbo kabisa, matiti inafika huko. Alafu unasema ati wanaume ni wale wale. Omera. Hey, sasa hata ukiwashwa na sasa ukipata mwanaume mwingine aeleweke kuja kupea mimba kuache, bado utasema utaonea wanaume wote kweli? Hmm? Ukipata mtu amekuona tu room, sasa huyu mtoto wa nani? Naona kapa ama auodho. Ouodho inamaanisha inakomaa. Huyu mtoto wa nani anakoma, wacha nijaribu nimpee hata kamimba. At least asikufe bila mtoto. Tena unaweza huyu mwanaume ni umbwa. Hmm? Hii maneno tuwache bwana. Hii maneno ya maringo tuwache. Omera mwingine nilipatana nayo kwa barabara. Nikasema, how are you mrembo? Amenyamaza kimya. Nikamwangalia. Nikamwangalia sasa huyu. Nikasimamisha hadi nilikuwa naendesha. Nikasimama nikaangalia huyu. Nimemwangalia tu kwa side mirror. Nikasema sasa huyu analinga nini swa? Huyu analinga nini? Nikamwacha hadi akapiga kona. Kumbe huko mbele Omera amekutana na mzee mwingine mkongwe. Ati wasichana wanasemanga ni hao watu wakubwa ndio wamejua kutunza wanawake na wamejua kutoa pesa. Omera saa hii wacha nikwambie. Saa hii wanaume wameogopa uchumi. Let me tell you. Wanaume saa hii wameogopa uchumi.
Why do I say this? Wanaume sahii wanakimbilia wale wanawake wako na pesa. Hiyo ndio kitu naona sahii inaendelea. Eh? Wanatafuta wale mashosho mazeeka wamezoeka zoeka. Ndio wanaona wao ndio walitengeneza mali kitambo na wanaweza walisha, wanaweza wapea pesa. Saa hii ukipata mwanaume ambaye anaendea mwanaume ameogopa gharama by the way. So wewe ringa tu. Unaringia nani bana?